Yep, tuna mambo mawili ambayo tumewaita siku ya leo. Jambo la kwanza ni kuhusiana na usajili wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Usajili dirisha tayari tulishatangaza kufunguliwa na timu zimekuwa zikiendelea na usajili kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu, msimu wa 2019-2020. Dirisha hili litafungwa kufikia Julai 31 na hakutakuwa na muda tena wa ziada kuweza kuongeza wakati huo wa usajili. Kusema kweli mwitikio bado ni mdogo kwa klabu za Ligi Kuu kufanya usajili kupitia katika mfumo ambao tunaotumia wa TFF FIFA Connect. Kwa hiyo tunatoa rai kwa klabu kuweza kufanya usajili huu kwa wakati, kwa sababu wasisubiri mpaka kufikia mwishoni wakati wa dirisha linafungwa, ndio kila mmoja anataka kufanya usajili. Uzoefu unaonyesha kwamba wakati huo unapofika wa mwisho wakati wa kusajili, sema kweli klabu zenyewe pia zimekuwa zikihangaika katika usajili huo wa mwisho. Kwa hiyo wakati huo ambako bado hakuna msongamano wa hivyo, ni vizuri basi timu zikaweza kufanya usajili mapema kuhakikisha kwamba kila mmoja anamaliza usajili huo kwa wakati. Tunaendelea kukumbusha ya kwamba hakutakuwa na muda wa ziada katika swala zima la usajili. Kwa hiyo usajili utamalizika Julai 31. Usajili ambao unahusisha mashindano ya CAF wenyewe deadline yake ilikuwa ni Julai 10, kwa maana kwamba wakati huo ndio ilikuwa wa kusajili pasipokuwa na fine, ambako tayari wakati huo umekwisha fungwa kwa maana ya Julai 10. Kuanzia Julai 11 mpaka Julai 20 ni wakati ambapo kama unataka kuongeza mchezaji wakati ambapo dirisha limeshafungwa, manake kuna fine ya dola 250. Na baada ya kipindi hicho manake ni kwamba kuanzia tena Julai 21 mpaka Julai 31 ni siku 10 pia za kama haujaweza kusajili ndani ya muda huo wa siku 9 wenye fine ya dola 250, maana yake yenyewe itadabo, itakuwa dola 500 kwa kusajili, lakini pia mchezaji ambaye unamsajili ataanza kutumika kuanzia raundi ya pili. Kwa hiyo tumeona tu yaseme hayo katika masuala hayo ambayo yanahusiana na usajili. Jambo jingine ni kuhusiana na mashindano ya vijana chini ya miaka 17 ya COPA Under 17 Championship, ndivyo ambavyo yanafahamika. Mashindano haya sasa yanafikia tamati kwa maana kwamba fainali Goro dhidi ya Kigoma wenyewe ndio utatangulia kwa maana ya mshindi wa tatu, alafu utafuatiwa na mchezo huo wa fainali ambao utakuwa ni kati ya Kinondoni dhidi ya Mwanza, michezo ambayo inachezwa kesho Jumamosi Azam Complex pale Chamazi. Na mchezaji na kuna usajili. Kwa hiyo hiyo ya mapema unayosema ni klabu zinakuwa zinaingia mikataba na wachezaji, jambo ambalo halikatazwi. Unakuta kwamba dirisha halijafunguliwa lakini klabu tayari inasema kwamba imefanya hivi na huyu, imefanya hivi na huyu. Ile ni kuingia mkataba na mchezaji. Lakini tunapozungumzia usajili ambao ndo tunauzungumzia kwamba deadline yake ni Julai 31, manake ni kumsajili mchezaji kwenye system ambayo inatambulika ya TFF FIFA Connect, ambayo sasa yenyewe ndio hiyo ina deadline na ina mwanzo wake. Kwa hiyo hakuna klabu ambayo inaweza ikamsajili mchezaji kwenye mfumo wakati ambako dirisha linakuwa halijafunguliwa. Kwa hiyo hiyo ni lazima tuelewe kwamba kuna utofauti huo, kwamba kuna klabu kuingia mkataba na mchezaji na kuna usajili kwa ajili sasa ya ligi kuu au kama hivyo mashindano hayo ambayo yanashirikisha michezo ya CAF. Kuhusu ni klabu gani ambazo zinasuasua kwenye usajili, tumezungumza general kwa maana ya kwamba tumetoa rai kwa klabu zote kuhakikisha kwamba zinafanya usajili huo mapema, kwa sababu bado mwitikio ni mdogo. Kwa hiyo si rahisi sana kusema kwamba klabu hii klabu hii, kwa sababu kusema kweli asilimia kubwa kwenye usajili wa ligi kuu bado hazijachangamka sana kuweza kufanya usajili wake. Mwalimu umeona, tumeshamtaja mwalimu baada ya kikao cha kamati jana, lakini pia tumezungumza kuhusiana na mchakato wa kocha kwamba tayari umeshaanza.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonfa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.